Leo nilikuwa nataka niwafundishe kitu wasanii wenzangu. Nachotaka kuwafundisha ni kwamba leo ningependa tuwe, yani tujue vitu vya msingi vya kuzingatia, vitu vya msingi na vya kuzingatia. Kuna kitu kinaitwa standby. Standby maana yake ni kwamba subiri, ila subiri hiyo hiyo ni kwamba inabidi ujiweke tayari. Hiyo subiri inabidi ujiweke tayari. Kinapokuja kitendo cha kuambiwa camera roll, yani maana ya camera roll ni kamera inazunguka. Sasa kama kamera inazunguka na tayari ulishaambiwa standby, ujue kabisa kitendo kinachofuata ni action. Tafsiri ya neno action ni tenda. Umeona? Tenda. Kwa hiyo unapoambiwa action it means kwamba tenda, yani tayari umesharuhusiwa kufanya lile jambo. Kama fresh. Unapoambiwa, unaporuhusiwa kwamba fanya jambo, unapokuwa unaendelea kufanya, ukisikia mwalimu katamka neno pause. Pause it means pumzika. Lakini pause, kule kupumzika ni kwamba ni kama unajistopisha, ni kama kustop, yani huruhusiwi kutingisha mkono, kutingisha kichwa wala miguu. Yaani ukiambiwa pause inabidi ugande vivyo hivyo ulivyo, usitingishike. Alafu pia pale pale kuna kitu kinaitwa cut. Cut, yani kati ina maana ya kata, lakini hii kata kwa kisanaa, kati ni kwamba umemaliza. Cut yani umemaliza, yani imeisha. Sasa basi, unapokuwa umepewa kati, inamaanisha kwamba ile sini uliokuwa unaicheza imeisha. Sasa basi, kama imeisha, huruhusiwi kutoka stejini mpaka usikie neno kati kubwa. Kitakachokuweka stejini huenda ikawa ni tunasema kwamba ni kasoro ambazo inabidi wale waliokuwa wanakutazama waweze kukupatia, au la, huenda kuna maelekezo ambayo mwalimu anataka awapatieni endapo mkiwa stejini. Ila ukisikia kati kubwa inakuruhusu wewe kushuka stage. Tunaelewana? Okay. Kuna kitu kinaitwa eyes contact. Kwa Kiswahili tunasema mawasiliano ya lugha. Uwapo stejini ukiwa zaidi ya mmoja, mpo wawili au watatu, zingatia kitendo cha eyes contact. Mwenzio anapoongea, unajua kuna zile pointi za mtu kuzipata endapo unaifanya eyes contact. Yaani unakuwa unaongea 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 unatulia. Ukikuta mwenzio akiongea jambo inabidi muangalie. Okay, unapomwangalia unajibu, bwana, hii mimi nahisi iko hivi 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 na hivi. Hapana, yani ukisikia.